Unajua wewe jirani bwana, una michezo sana ya kuniigaiga. Na sijui michezo umeanza lini. Yaani jirani, mimi nikivaa kapelo kwa kwenda nyuma, naona ivaa kwa kwenda nyuma. Sijui kwa nini jirani.
Unajua nini jirani?
Eh.
Mimi napenda tabia yako.
Ah? Kwa hiyo vitabia fulani hivi unanogewa navyo.
Yaani napenda kukuiga iga.
Kaka mambo.
Poa.
Kaka naye mambo. Wazima.
Kama kaa fresh fresh.
Wazima.
Mpo?
Tupo.
Nawaona.
Ah, bwana ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Mimi nilikuwa nawaza wewe kama dadangu angekuwa ana mambo mambo mengi, ningekupa dadangu.
Yaani ndugu yangu, hilo swali lilikuwa kwenye akili zangu siku nyingi sana.
Eh. Mm?
Yaani ndugu yangu mimi dada yako ninampenda.
Ah, jirani.
Jirani,
Unataka kuniambia moyo wako ameuna sahihi?
feeling that.
Unampenda kweli au unataka kumchezea?
Wewe babu vipi?
Amna, nimeuliza.
Tuachie mambo ya pwani na achia pwani. Kusini kusini babu.
Aya, mimi zangu naonekana na shobo.
Unajua mwanangu, mimi yule dada yangu bado hajatulia. Yaani angetulia mimi ningekupa. Sio umeniona? Mapema sana ningekupa umlee kwa sababu wewe jirani yangu. Na ujirani kama unavyojua tungeuendeleza ujirani ndio ungekuwa ujirani.
Ujirani ingekuwa pambe. Sasa hata kama hajatulia jirani, ni hivyo hivyo.
Ninge eh. Ah, hiyo hairuhusiwi. Hiyo hairuhusiwi. Yaani kwa sababu ningekuwa nataka shemeji.
Kwa nini sasa?
Shemeji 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 shemeji.
Iwale jirani wewe una akili jirani.
Jirani. Ah, jirani bwana, dadangu mwache kwanza.
Wewe ni mwaji.
Eh, ikifika kipindi tu nitakwambia bwana mchukue.
Ah.
Eh, mwemwele mwemwele.
Wewe walete walete.
Mwamwala.
Wani.
Mwa.
Ah, tayari jirani.
Ah, jirani bwana, mimi hapa nataka nitoweke.
Utoweke yani.
Eh, yani niondoke nina safari zangu.
Hata mimi mwenyewe napata kuondoka jamani, kwa elimu.
Eh, hamna noma.
Tasomana basi.
Poa.
Haya.
Haina shida. Kwa elimu.
Haina poa.
Hamna noma. Oh, huyu mtoto anapigo gani huyu?
Huyu Abdalla.
Abdalla, eh? Mtamwe.
Mtamu. Kanoga.
Ndio maana simuelewelewi. Unajua watu kama hawa sisi kwetu kule akigeuka banzi, akigeuka kidogo banzi, akirudi huko banzi, akigeuka banzi, akitoka pale skills. Eh, bwana jirani, nakuja.
Haya.
Tutakutana baadaye, si upo naingia maskani.
Nipo.
Hamna noma.
Just do it.
Pamoja.
Mageni.
I'm feeling.
Ndio that.
Jirani.
Jirani.
Baadaye.
Okay.
Udugu vipi?
Poa udugu wangu, niambie.
Upo.
Nipo.
Udugu wangu kwanza nina mchapo, nimepita zangu bondeni kwa manusura nakwambia nimemkuta kaka yako. Sijui ndo nani huyu?
Kakaangu huyu, kakaangu.
Huyo huyo kaka yako mfano.
Mfano huyu akitoka yeye nafuata mimi.
Kwani mimi namzungumzia mfano gani?
Haya, niambie, nipe huo mchapo.
Basi napokuambia ndugu yangu nimemkuta kaka kaka na watu hivi. Yaani kaka yako anaanza, hey, mimi mwana dadangu malaya sijui namna gani vipi? Yaani kakusema.
Yaani anasema kwa watu kwamba mimi malaya.
Hey, yaani kwanza sijapata hata kuona. Yaani nakwambia kaka yako wewe malaya napokuambia, yaani hapo ulipo kila kitu anakustiri wewe. Yaani
Na kati kakaangu yule namstiri mimi hapa, akija kwangu anakula bure, anamaliza anaondoka hapa, namstiri mimi, nampa kila kitu.
Basi ndio hivyo ndugu yangu, namwambia kaka yako kakusema tena, yaani unajua kukusema
Mbele za watu kabisa kakaangu ananisema.
watu hivi kibao napokuambia kina mama nani wote wameona.
Yaani kama ndio hivyo kaniboa sana kakaangu, kaniboa, namstiri hapa, anakuja anakula, anamaliza anaondoka hapo, anaenda kunisema mbele za watu.
Na shanga ni si udugu wa design gani ndugu yangu?
Mimi nitakutana naye.
Sasa sikia ndugu yangu, 39 40. Ndugu ambaye kuchomana mimi mwenyewe naogopa kwa unafiki. Na wajua watu
Mimi siwezi kukuchoma wewe kwa sababu najua utaniletea mengine udugu wangu.
Amie tena mimi unajua kabisa dishi, yani dishi lenyewe limeshayumba yani.
Kifua huko lakini kwangu hauna.
Ah, ulijuaje udugu? Basi sawa, haina shida basi udugu wangu.
Sawa udugu wangu.
Tutakutana baadaye au vipi?
Ah, poa.
Poa basi.
Wewe umenipigia simu sana, yaani niko nyumbani, oh, njoo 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 njoo, yaani hizo simu zako, alafu mimi sina mazoea na wewe, ndo nashangaa.
Nimekupigia simu kwa sababu nina kitu kimenikaa hapa. Haiwezekani unaambiwa udugu wa zina yetu. Udugu wa kuzikana, kufa na kuzikana. Ile haiwezekani udugu wako anakukataa. Yaani udugu wako yaani sizungumzii udugu wangu mimi, yaani nazungumzia mdogo wako wewe.
Mimi na wewe na udugu saa ngapi? Mdogo wangu mimi yule.
Huyo huyo Joy. Huyo huyo Joy.
Sikiliza, yule mdogo wangu mimi, labda usisikie tu pale nilipokuwa nataniana na jirani, yule jirani yangu, mtani yangu, sio umenielewa? Yule jirani yangu, mtani wangu. Kwa hiyo mimi yule pale yule nani unavyomuona yule dada yangu simuozeshi mtu yoyote. Kwa hiyo kama unamtaka bro, fungus to me, tutakorofishana.
Yaani hapo kuna kuongea Kiingereza, kuna nili kwanza na udugu. Yaani kwanza nina ubuyu, mdogo wako kukanyagia. Unajua kukanyagia? Kwanza akasema wewe anakulisha. Yaani ninapokuambia anakuvesha. Ila mpaka za bokta anakupa.
Wewe. Ha!
Hapo eti unajiita mwanaume. Mwanaume una wanaume gani?
Yule ndugu yangu ananiambia mimi kweli ananipa hela za nini?
Hadi za bokta mkubwa mzima ovyo. Ala!
Shukuru mwanangu. Mimi nimefurahi sana. Kwa sababu wewe mimi unanijali, unanikea. Ingekuwa mtu mwingine hawezi mimi kuniambia. Umenielewa? Leo hii nimeamini kweli, usimthamini ndugu yako, bora umthamini jirani au umthamini rafiki.
Nani kweli?
Mimi wewe nakuthamini kwa sababu umekuja kuniambia kitu ambacho kimenihaki, kimenikea, kimeingia hadi kwenye moyo. Yule alishawahi kunipa siku hii moja na sikumbuki kama ni 2000, 3000, 4000, 5000, 6, 7, 8, 9, 10. Ndio yule alinipa. Kunipa tu mimi nikaenda kununua nani. Lakini sasa haiwezekani aje kukwambia wewe. Kwa maana gani akwambia wewe?
Yaani kwanza ninapokuambia eti yaani kwanza unapomuona usimuone anapendeza pendeza, mimi ndo ninamfanyia hivi. Yaani kila kitu unamkula kwangu. Yaani kwanza hadi kunya nasikia. Jamani udugu zina yetu.
Wewe.
Nini kwani?
Nenda bro.
Nakwenda ndio, ila ukweli ndio huo. Una udugu pale ndugu yangu.
Hamna shida.
Udugu gani? Udugu mnafiki? Mnafiki?
Umeelewa?
Ndio. Mama.
Nikuelewa. Ndugu yangu mimi. Ndugu yangu damu nyama. Unakaa hivi mimi nasema nina ndugu. Eh? Kila nikikuangalia ndugu yangu na kufananisha na Ebitoke, nasema wewe ni mtu wangu wa karibu, ndugu yangu tunathaminiana. Leo hii ndugu yangu unatoka unaniongelea mimi ubaya kwa mtu. Hii imezidi tena, nimeikataa. Kwa mtu tena, kwa mtu mwenyewe huyu mpumbavu tu. Anaongea anaenda mbele nyuma, anarudi nyuma, nyuma achezi mbele atingishi. Mimi ndugu yangu lazima nimfate na nikwambie ukweli. Sawa. Mimi nitafanyeje sasa? Nitafanyeje? Eh? Ndugu yangu mimi. Ndugu yangu mimi wakunidhalilisha mpaka unasema boxer. Ndugu yangu. Hapana. Ndugu yangu imezidi. Hii sio ya kawaida, sio hali ya kawaida. Yaani hapa nilipo najisikia mwili unasisimka mpaka viungo vingine vinastaki. Tena hususan kiungo ambacho kimekaa, kimetulia, kimelala, usiku kinaamka. Unamfanya nani?
Nakuponya wewe usio na haya, mwanaume mzima ovyo.
Mwanaume mzima mimi nimefanya nini? Tena wewe, yani tena usiniambie wewe ndugu yangu, lakini wewe ndugu yangu ni mnafiki. Labda mimi nikwambie ukweli na leo ndo nakuchana. Sijawahi kukwambia hivi hata siku moja. Wewe dada yangu kweli tumezaliwa tumbo hili moja. Nikitoka mimi tu unafata wewe. Kweli dada yangu wewe kunifanyia mambo hayo? Mimi nazalilika.
Kilichokuuma nini katika hayo mambo yalofanyika?
Wewe kuniambia mimi nakula. Nakula eti wewe unanilisha mimi siku zote, wewe unanipa nini? Dada yangu hivi kweli wewe?
Wao kuniambia mimi malaya, unataka uniozeshe kwa yule pale jirani yako? Wewe huyo kweli, wewe huyo ndiyo malaya, unanitangazia mtaa mzima, yule dada yako malaya, dadangu yule malaya, nataka nikuozeshe, lakini ndio hivyo tu, tulia tulia kwanza.
Mimi?
Maneno yote nishayapata. Nilikuwa nakustiri tu. Tena nilikuwa nataka nionane na wewe na leo tumeonana, utanielewa.
Mimi sikiliza, mimi sijawahi kukwambia wewe malaya. Mimi ninavyokuheshimu.
Usiniambie mimi unajingatangata, mimi sitaki. Kuwa na confidence, wewe ni mwanaume, jishikilie.
Mimi nakuheshimu dada yangu na sijawahi kukwambia kauli kama hizo. Sijui umenielewa? Hapa naruhusiwa kujiachia.
Ujiachie afu kisha jiachie iweje?
Sio nijishikilie au hujaniambia hapa. Sasa sikiliza.
Ndio, jishikilie wewe mwanaume. Unakuja kwangu unakula, unafanya hivi, unafanya na kustiri, wewe unaenda kwangu unalopoka ya kwa watu.
Ndo nitangazie. Ndo nitangazie mpaka unaniambia eti
Mbona kwangu umeenda kuyalopoka mimi malaya nini na nini? Nimeyasikia.
na kwa nani?
Kwa hiyo jirani yako ulioenda kumwambia hivi na hivi, nimeyapata maneno.
Jirani gani?
Simsemi alioniambia, simsemi alioniambia.
Na mimi simsemi aloniambia, lakini habari zako ninazo.
Acha kumsema lakini simsemi.
Sijui umenielewa?
Za kwako mwenyewe ninazo, tena ninazo nyingi kuliko hata zangu ulizokopo nazo.
Mimi nakwambia mimi tabia yako mimi sijaipenda bwana.
Nani kaipenda ya mwenzie bwana?
Wewe unaniambia eti mimi boxer, eti mimi unanipa la boxer.
Kwani sijakupa? Uongo.
Ndio tangaze. Tunaangalia hapo. Ndio tangaze.
Ndio ukanitangazie mimi malaya?
Bashiru mimi kaniambia yule Banshushu yule.
Ah, kumbe Bashiru ndo kakuambia.
Yule chaombea.
Ndo kakufikishia taarifa. Limekuuma hilo ulivyoambiwa.
Kwa hiyo mimi wewe hayo maneno amekwambia nani?
Kuhusu
Mimi nimekutajia Bashiru, wewe amekwambia nani?
hapo ukishamjua
Nikishamjua ndo najua sasa hapo alokuambia wewe nani, kwa sababu mimi sijawahi kusema.
ndo unajua nini? Bashiru huyo huyo alioniambia. Unasoma unaandika.
Bashiru mimi Bashiru ndo kaja kukwambia tena na wewe na maneno. Kwa hiyo Bashiru anataka mimi kunichonganisha uongo, ajifanya left right.
Kwa wakati unaongea ulikopo na nani?
Sikiliza, mimi siseme mbali wala tusiende mbali, tusitake kufikishana pabaya. Wewe ni dada yangu, naomba ufanye kitu hiki kimoja. Bashiru muite kwako, alafu mimi nitakuja kwako, tutamalizana nyumbani.
Aya, nenda.
Lakini ndio hivyo.
Kuhusu tushamaliza, si uondoke?
Sawa.
Na kwangu sitaki kukuona.
Tutaongea siku hiyo. Mbona unayakumbushia sasa hivi bwana?
Haya, nenda, nenda.
Mbona unakumbushia sasa hivi?
Nenda sasa, nenda, unangoja nini?
Naenda ndio. Kwani ulinileta wewe hapa?
Kwani uliniita hapa?
Sasa ndo hivyo, ndo staki haya nakaa hapa.
Ndio uondoke.
Alafu wewe kibri, yaani dadangu kama sio dadangu, liangalie sura baya. Sio limefanana na baba hili la ukoo. Mtu ananitangazia, yaani hata ukifanya nini wewe dada yangu tu afu poa, huwezi kunitangazia mtu. Hapa sijui watu wamesikia au.
Udugu. Upo.
Kwanza nilikuwa nakusubiri wewe. Nilikuwa nakungoja, nilikuwa namna wewe.
Sasa namna mimi nimekukosea nini?
Unaweza ukakaa.
Kuna nini kwani udugu wangu?
Nikuulize swali.
Haya niulize.
Kakaangu ile siku kweli aliongea yale maneno?
Yaani wewe kakako alikuponda zaidi ya pale. Unajua kakako mbea. Unajua ninapozungumzia mbea nazungumzia mbea.
Kaongea kweli au unamsingizia? Maana anaongea.
Nimsingizia na nini bwana mimi kwani naweza kwani yaani mimi nasemaga kitu true yani. Sinaga mbambamba.
Kakaangu huyo hapo, ongea mbele yake maneno uliokuwa unayaongea ile siku.
Niache! Unashika unanijua mimi nimezaliwa na wewe, nina ukoo na wewe, baba yako unamjua, mamangu unamjua. Mbwa wewe. Naomba uniambie, mimi nimekwambia lini?
Ongea, mbona unajing'ata-ng'ata? Ongea.
Nimekwambia siku gani ambayo mimi nimekwambia huyu dada yangu malaya?
Hivi vyombo hivi.
Vyombo hivyo sio vyako.
Sijakwambia viombo, ongea mbele ya dada yangu.
Ongea maneno hayo ulioniambia kwamba kakaangu ndo kayasema. Nataka hapa yaongeleke.
Unaita ugombanishi babu? Unaniletea mimi ugesta?
Unajua wewe
Ah, usiniambie unajua wewe. Wewe unataka kuniletea mimi ugesta? Huyu ndugu yangu. Alafu damu.
Akitoka yeye nafuata mimi. Unakuja kulichonganisha na ndogo yangu, unataka nini?
My bloody, my bloody. This is my bloody man. Oh, homeboy, my bloody. Okay man. Yes.
Ongea, nakusikiliza wewe hapo.
kako Mwingereza huyo.
Niache. Nilikwambia nitakupiga mbao kila ukigeuka.
Ongea. Mimi hapa kakaangu kaja ndo nataka niyajue yote. Maana mimi mpaka nagombana na ndugu yangu kisa wewe.
Kwani wewe nimekwambia nini?
Wewe hujaniambia kwamba
Wewe nimekwambia nini?
Wewe mnafiki.
umeniambia nini hapa?
Sio nimekwambia nini wewe mnafiki?
Kumbe wewe mnafiki, unatoa maneno kwangu unapeleka kwa kakaangu, unatoa kakaangu unaleta kwangu.
Kwangu mimi kaja kuniambia maneno kibao. Eti oh mimi sijui dada yangu eti ananipa ila boxer. Boxer. What is this bro?
Nilikwambia maneno hayo.
Nani ulimwambia nani?
Naongea na nani mwingine kama sio wewe?
Mimi.
Acha umbea bro. Wewe utakuwa uishi.
Wewe mtoto wa kiume jishikilie mjini hapa.
Alafu kama ukitu kijui mimi na huyu damdamu, mimi na damdamu dadangu. Mimi naweza nikakwambia kitu kimoja.
Niambie kakaangu.
Basi Mungu tumshukuru, mbaya tumemjua.
Kulu
Wewe ndo mbaya, umevaa nini?
Nini we mbaya?
Wewe ndo mbaya.
nilikuwa nakupa support.
Unipe support, mimi nataka support yako. Na hotspot utaiweka wapi?
Yaani wanaume kama hawa mjini hata hawaishi.
Oya, ondoka basi mwanangu. We nenda.
Nenda tuache ndugu bwana sisi.
Nenda. Sisi ndo ndugu.
Kwa hiyo mnanifukuza.
Hatuwezi kugombana kisa wewe.
Sisi ndo ndugu my blood. Mimi nigombana dada yangu kisa wewe? Mtu mnafiki, mbea mbea.
Kakaangu achana naye ndo kashaondoka. Usiwasikilize watu kama hawa.
Dada yangu kwa kweli imeniuma. Moyo umeattach.
Pole kakaangu, pole kakaangu.
Umeattach, yani tuseme mimi naweza nikwambia kitu kimoja dada yangu.
Basi kakaangu nyamaza, yaani achana nao, hayo maneno tu ya wanadamu, si unajua tena.
Siwezi kukusemea vibaya yani. Basi Mungu tumshukuru, mbaya tumemjua.
Tumshukuru Mungu. Kakaangu basi achana, tushamjua mbaya, tuachane nao.
Mimi nafurahi sana dada yangu. Sasa hapa unajua hapa sijapiga mswaki toka asubuhi, sasa dawa meno sina, nitashika na buku.
Ushaanza.
Wewe si dada yangu bwana.
Ndiyo mimi dada yako na wewe kakaangu, nani na kaka nani anatakiwa msaidie mtu?
Dada yangu mwenyewe. Ngoja nikakurudi kwenye calculator afu nitakuja kukwambia.
Nyoo, yaani ndugu yangu mwenyewe ndo wale wale. Kumbe aliyoongea yule inawezekana ni kweli.